Chochote utakachothubutu kufanya au kuzungumza, sisi tutachukua ushahidi zaidi yako mahakamani.
Nani kawatuma?
Sawa?
Niachie.
Tulia. Sisi sio wale ambao mmewazoea.
Niachie! Niachie!
Oh, kuna msingi babu. Taachana tu. Kamatia baba. Unaona kama wana mali nakwambia wanangu. Hatari. Naona. Nasemaje jabu?
Mkubwa vipi?
Umekujaje?
Lakini hata hivyo usingizi ndio njia pekee ya kukusafirisha kwenye mji wa hatima yako, kuiona, kuiishi kabla hata hujaifikia.
Unamaanisha nini sasa? Hicho nilichokiota kwamba kitanitokea?
Bila shaka kimekutisha.
Jecha hajawahi kutishika. Sijawahi kutishika. Ushahidi.
Yapata saa 6 sasa hivi. Kwa nini ofisini kwako na sio nyumbani kwako?
Hapa niko comfortable zaidi. Na kuzingatia ni eneo langu la kazi.
No, hapana. Hapana Jecha. Kuwa mkweli. Sasa hivi utakuwa na shambulio la wasiwasi.
Unasema?
Hatari baba. Hebu sikia. Sasa. Utanipigia. Mlaga. Okay. Huyo mtoto.
Mamangu mkwe alikuja nyumbani kwangu na kunituhumu kwamba nimempoteza bintiye. Vaa viatu vyangu. Kama ingekuwa wewe uone kama ni maisha magumu haya. Ndio maana nimeona niendelee kubaki hapa mpaka mambo yatakapokaa sawa. Tuachane na hayo mambo. Haya. Kuna udharura gani mpaka mmeitisha hichi kikao hii?
Mimi nadhani hii ni njia pekee ya wewe kuondokana na hali hiyo ya skendo ambayo inaendelea kunguruma huku na kule, ili uweze kuwa salama zaidi.
Nipe plani. Unacheka nini? Weka plani mezani.
Na kuhakikishia Jecha, hiyo ndio njia pekee ya wewe kuondokana na hiyo skendo. Vinginevyo hiyo itakuandama hata kwa baada ya miaka 10 ijayo.
Bravo. Mbona kama una hila za kuniangamiza?
Come on. Mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki na sikukubali hata kidogo. Na unajua hilo. Sasa huu ni kama ushauri tu. Ukiona unaweza kuchukua uchukue, lakini mimi sina namna nyingine. Mimi nafikiri niondoke tuachane.
Hii njia ni ngumu sana. Wewe huioni? Au kama uko na njia mbadala weka mezani.
Fatima. Why? Fatima. Come on. Fatima.
Bwana mdogo wa basi, hebu jaribu kufikiria kama huyu unayemwita bosi wako yamemfika alomfika. Mama mkwe kaja kamdhalilisha mtaani, lakini pia yule binti uliyemfungia chooni yuko wapi? Najiuliza yote hayo. Kama haitoshi, kwa hiyo mtamua na mamake bila shaka. Tafakari. Okay, see you guys.
Huyu ni kunguru. Kaona bendera iko nusu mlingoti, anaanza see you guys. Pesa aliyokula itamla na yeye.
My love, you will be okay, okay? Don't worry.
Weka miguu vizuri bro.
Iko sawa. Pande yako?
Watu wai, tuwai bro. Hapa mswangu tukae. Ah. Sikiza bro Mario, this is serious. Huku shamba hakuna hospitali kabisa. Kwa hiyo itabidi kama utampeleka Stone Town, huko anaweza kupata huduma nzuri. Tulash bro.
Okay.
Chap yeah.
My love, mbona usungunzi? Najua una mashine kwenye kinywa yako, but kama unasikia sauti yangu, blink your eyes basi, ili nijue upo sawa.
Darling.
Yaani wewe bado hujaacha tu utapeli wako.
Utapeli gani bwana, mimi nafanya mitikasi yangu? Eh? Mambo yalonyooka kabisa. Sasa utapeli gani tena?
Mimi naomba niende zangu.
Mbona mapema? Yaani mimi ndio kwa nasikia furaha. Eh? Kwamba uko hapa na mimi leo siku nzima. Eh, unaondoka unaenda wapi?
Fatima, my love. Fatima.
Nataka kwenda nyumbani.
Subiri basi nikufanyie mpango hata wa supu kidogo niliweke mwili sawa nini. Hmm?
Sawa.
Kaa basi hapo mama moja. Te supu. Hmm? Kaa mama. Sawa, nakuja nakuletea basi. Sawa.
Usikae hivyo, sogea kidogo pembeni. Kuzinduka kwa mgonjwa haimaanishi kama yuko sawa. Ana tatizo la kupumua.
Mama. Unanikumbuka vizuri mimi mtu wa jiko. Natulia jikoni nimekupikia supu. Unywe uenjoy.
Shukran.
Japokuwa ni jana umenitesa. Eh? Usifanye hivyo mtoto bwana. Usiku kucha mimi nahangaika tu. Eh?
Hivi unajua Jabu kwamba hilo unalolongea silo liloleta hapa?
Ah, kivipi tena?
Kwani hutaki kunielewa? Mara ngapi nishakwambia mimi siwezi kuwa na wewe.
Ah, salama, sio huwezi kuwa na mimi. Tunaendelea pale tulipoishia.
Ha! Hivyo ukaniona nimekuja hapa ukajua ni labda tayari nishalegea eh?
Nina mambo mengi sana kichwani. Nimekuja hapa ili nitoe mawazo yangu, si kingine, si hayo unayofikiria wewe katika kichwa chako hicho kibovu. Unadhani nimekusahau wewe? Eh? Okay.
Lakini mimi nipo kwenye swala la kuweka sawa. Tunaekana sawa, ndio maana nimekuambia tu jana umenisumbua sana usiku kiukweli.
Kwa hiyo tunatakiwa kwa sasa hivi tumwache kidogo, oksijeni yake irudi level. Kwa sasa naomba unipishe kidogo niendelee na matibabu. Hata hivyo muda wa kuona wagonjwa umekwisha.
Sawa, dokta.
Asante.
Asante.
Wewe unataka kuweka sawa? Si unajua ile fedha aloitoa kule rafiki yako kwetu? Unaweza ukaifix. Ukamfanya Alawi akaenda akamposa mdogo wangu. Unaweza ukafanikisha hilo?
Alafu
Nijibu, unaweza?
jabu majabu, jabu marijani. Nashindwaga kitu.
But are you sure? Will it work perfectly? You know, what I did, it was just nothing but a risk. What if I put the pills close to her? Hey, sorry, I will call you later, bro. I will call you later.
Alafu hilo likipita, sitaki tena yale mahusiano ya haramu mimi na wewe. Sitaki tena haramu. Nataka halali.
Kila kitu hamna kinachoshindikana. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana kila kitu.
Haya. Fanya iwe halali. Mimi naenda zangu.
Sasa unaenda zako vipi na supu? Nimekaa nimepika
Sasa supu gani hilo jamaa kiasi hiki? Shombo tup. Naenda zangu.
Sasa nisikilize basi kidogo. Au basi hata nikukumbatie kidogo tu.
Ah.
Basi sawa, ndo sipandi gari na maana hata nje ya geti nisitoke. Nipakize tu mpaka tu nje ya geti afu mimi nitarudi zangu ndani.
Hello? Doctor, nilikuwa nahitaji vipimo vya mionzi vya x-ray ya kifua na pamoja na ultrasound. Unaweza kumpa nesi aniletee? Okay, asante. Pole.
Asante, pole na wewe.
Asante. Well, the good things, mgonjwa wetu sasa hivi yuko normal. Oxygen level iko vizuri. By the way, hayuko sawa na hana nguvu kidogo.
Nashukuru.
Kidogo.
Mimi naenda.
Mtoto huyo ananitesa lakini atajaa kwenye mfumo. Akijaa, kwani kutoa posa ndo kuoa? Unaweza kutoa posa na usioe wala nini? Kwa hiyo michezo ya ajabu kawaida tu.
Yenye namalizana nayo mwenyewe.
Naweza kukuuliza kitu? Mkeo anafanya kazi gani?
She's a musician. Anaimba kwenye bands, ana perform kwenye concerts. Yeah. Actually, she's very famous. Yeah.
Mkeo tumemkuta na kemikali nyingi sana kupelekea mimba kuharibika na mtoto kufia tumboni.
Halo. Nusrat. Nisikilize vizuri. Unatakiwa ukae na simu karibu wakati huu. Unanisikia vizuri? Ndio, yani unatakiwa ukae na simu karibu wakati huu. Ninapokupigia muda wote pokea simu. Anyway, nisikilize vizuri. Uko wapi? Haya, njoo hapa kwenye hospitali ya Impala haraka. Impala. Utakuja kujua hapa hapa.
Naomba bili mama, naomba bili. Muda wenyewe wa kupoteza haupo hapa sasa. Kumekucha sasa hivi.
Sawa baba, samahani lakini mgonjwa ni wewe au yule?
Ndio. Unataka mgonjwa, mimi nikwambia nataka unipe bili.
Nisikize vizuri. Yaani kama una moyo tena uje na yani uje umejidhatiti. Nusrati, hebu nielewe. Anyway basi sikiliza. Kuna mwili umeokotwa ufukweni ukiwa kama yani anafanana na dadako na nguo zile zile, umeokotwa ukiwa ufukweni. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo fanya haraka uje hapo hospitali haraka. Na tena usimwambie mama, unaona, usimwambie mtu yeyote yule. Tukutane hapo hospitali, usimwambie mtu yeyote. Yani hili nakwambia mimi, usimwambie mtu yeyote yule. Haraka uje hospitali, haraka sana. Haraka haraka.
Sawa baba. Majina yako?
Jina langu mimi naitwa Mjomba.
Eh. Twende taratibu baba. Namaanisha majina yako. Mjomba sio jina lako.
Naitwa Mjomba Ndimbu.
Sawa?
Usilie kwa sauti, nisikilize vizuri. Nisikilize, jikaze. Unanisikia? Jikaze. Naomba ujikaze. Usilie kwa sauti. Hapa ni hospitali. Unapolia kwa sauti kuna wagonjwa humu ndani. Unanisikia? Sawa, sawa, sawa. Jikaze basi, jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze.
Bavo. Bavo. Unanisikia? Uko active hapo? Nisikilize. Ulichonihadithia ndio ninachokishuhudia hapa.
Samahani kidogo. Naomba unisikilize vizuri.
Sasa
Unanisikia vizuri? Naomba huo mwili usiguswe. Usifanywe chochote hadi tutakapokamilisha taratibu za vipimo, kwa sababu unatakiwa ufanyiwe uchunguzi. Sio tunaelewana vizuri? Usiguswe, usifanyiwe chochote kile. Sawa? Ah, okay, sawa. Ah, no. Yaani nimesema kwamba usifanyiwe, yani hata kuoshwa usioshwe
Yule askari ndio nadhani ndio analifuatilia hili swala. Namshuhudia hapa kwa macho yangu yuko na Nusrat. Wamekuja wote mochwari hapa. Nu huyu shemeji yangu Nusrat. Ndio maana kwa haya, lakini nimewaona. Nimewaona.
kwa hiyo unazuia hata tusiufanyie mwili chochote.
kabisa, usioshwe kwa sababu kuna taratibu za kupima DNA. Nataka nipime DNA ili tuone, kwa sababu marehemu amepata majeraha makubwa sana kwenye uso wake. Sisi tunaelewana vizuri? Na endapo mtafanya chochote, mtawajibisha wote hapa. Huenda ikawa mkawa hamna kazi kabisa.
Nisikilize. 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 Hebu naomba basi utulie. Naomba utulie. Naomba ujikaze. Kama unashindwa tuende nje. Ah, naomba ujikaze basi. Aya, amka, amka. Amka basi tusogee hapa kidogo. Amka, amka, amka. Njoo, njoo. Amka, amka. Twende, twende. Basi, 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 basi. Amka. Njoo, njoo, njoo. Amka, amka. Amka, hebu amka.